Mtazamaji wa Kasi Media, tuko hapa kwenye ofisi za WBM. Tumekuja kumtembelea dada yetu Latifa Mohamed ambaye tuna stori nyingi sana za kuzungumza naye na mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya. Amekuwa ni mwanamke ambaye ni binti ambaye anashughulika na kutatua kero za wasichana pamoja na wadada na wanawake kwa ujumla, na amefanikiwa kwa nyanja tofauti tofauti. Amekuwa akisaidia kama nilivyokuambia, na tumemtembelea ofisini kwake. Nataka tujue namna shughuli zake anavyozifanya, ni nani hasa yeye, ni ameanzia vipi mpaka sasa hivi kufanikiwa kwake, na tuko naye hapa. Sister Latifa, mambo vipi?
Poa kabisa.
Mzima?
Mzima.
Umependeza.
Asante.
Wakati nakuja nilikuwa najaribu kufuatilia fuatilia mambo fulani hivi, nikagundua ni mtu ambaye unapenda sana mazoezi. Hivi mazoezi, nani alikuinspire sana kufanya mazoezi kwa wingi?
Nadhani muonekano wangu ndio uliniinspire kufanya mazoezi. Mimi nilikuwa mwembamba zamani. Kwa hiyo muda ukaenda kidogo nikaanza kuona mbona kama na gain sana. Kwa hiyo ndio ikanifanya natakiwa nisijiachie. Kwa hiyo nilipoanza kufanya mazoezi nikawa nakutana sana na watu, unajua unavyoenda labda gym, unatengeneza new friends ambao wana hiyo tabia, kwa hiyo wanazidi kuhamasisha. Kwa kwanza nianze na muonekano, nilikuwa sijipendi muonekano wangu ulivyo, kwa hiyo nikajikuta nimeanza kufanya mazoezi.
Sasa hivi ikitokea mtu anakuambia Latifa, achana na mazoezi, utamwambia nini huyo mtu?
Siwezi kuachana na mazoezi. Siwezi kuachana na mazoezi. Na huyo mtu sana sana nitamshauri tu, yani nitajitahidi nitumie nguvu yangu kubwa ya ushawishi, nimshawishi yeye aanze kufanya mazoezi. Sababu mazoezi yana faida sana.
Kwa afya na kwa mwili.
Afya, kwa mwili, kwa muonekano, kwa kila kitu yana faida sana. Latifa ni binti wa Kitanzania ambaye ana maono makubwa sana katika kusaidia taifa lake, hasa kwa kuleta mabadiliko ambayo ni chanya, hususan kwenye engo nzima ya mwanamke au binti wa Tanzania, lakini pia vijana. Na Latifa ni mama wa mtoto mmoja. Latifa ni mtu ambaye anapenda kuona kitu kinafanyika. Yaani ni mtu ambaye kama anataka kitu chake kifanyike lazima kifanyike. Latifa ni kwa upana sana, lakini nadhani kwa hivyo vichache huyo ndo Latifa. Kitu ambacho watu pengine labda mwanzoni kuna kipindi watu labda walikuwa wamepoteza interest, afu nyie mnarudi ni kazi kurudisha kitu ambacho kilikuwa kina hit, afu kama kikawa kimepotea kidogo, afu nyie mnapambana kurudisha. Kwa hilo kwanza napenda kuwapongeza kwa sababu wanafanya vizuri. Cha kuwashauri sana sana nadhani ni naamini wasichana wote ambao wamechaguliwa watakuwa na vigezo. Kwa hiyo nachoshauri ni kwamba yule mwakilishi wetu awe wajaribu pia kupata mwakilishi ambaye atakuwa na atakidhi vile vigezo vyote. Unajua kwenye mambo ya mamisi yani kunakuwa kuna zile nini wanasema? Nini ile kwamba vigezo ndo vigezo Wajaribu.
Na mashali.
Najua warembo wote mpaka wamefika kambi ya Miss Tanzania ni wana hivyo vigezo, lakini wanatofautiana. Kwa hiyo ninachopenda kuwashauri ni kwamba wajitahidi wapate mrembo ambaye atatuwakilisha, ambaye kweli ana vigezo vile ambavyo hata Watanzania wenyewe pia wataona. Kingine wasikate tamaa, wazidishe juhudi ya kuweza kuirudisha haya mashindano yaweze kuwa na hadhi yake tena kubwa kama ambavyo labda ilikuwa miaka hiyo. Japo sasa hivi changamoto ni hiyo, labda kuna vitu vingi, lakini wajaribu kutafuta namna ya kuweza vijana tunasema kuamsha amsha, kumotivate, kama ni mazawadi yawe makubwa manini, yani watu kwamba ukisikia Miss Tanzania useme wao.
Motivate.
Na
Watu wapewe range.
Pewe range.
Dada Latifa, kwanza mimi nikupongeze sana. Wezesha binti na mama mjasiriamali, nimejaribu kufuatilia, nimegundua mmejaribu mmewafikia wadada ama wasichana zaidi ya 1000. Ni sio jambo dogo ambalo kwa binti kama wewe kufanikisha jambo kubwa kama hili hapo. Uliweza vipi hasa kuwafikia hawa wasichana?
Kuweza kuwafikia nadhani kwa sababu kwanza nina timu ambayo tuna timu ambayo ina passion sana kwenye haya masuala. Kwa hiyo Siku zote tumekuwa watu ambao tuna design miradi ambayo inatufanya sisi tuweze kuwafikia hawa wanawake kiurahisi. Na unajua ukishakuwa na mradi mtajua labda mnapata vipi au beneficiaries ambao watanufaika na mradi wenu. Kwa hiyo kwa timu yangu imenisaidia sana kuweza kufikia hao wasichana na ni zaidi hata ya hao na ni zaidi hata ya 1000, kwa sababu tuna programu yetu ya moja ya vijana ambayo mwanzoni ilikuwa ni kwa ajili ya mabinti peke yake au vijana wa vyuo, lakini tukaja kuona sio mbaya tuweze kuweka na vijana wa kiume pia wanufaike, kwa sababu sio mbaya. Kwa hiyo kwenye event moja ambayo tunaweza tukafanya ya vijana kwa mfano, nyingi zimekuwa vijana wanafika zaidi hata 2000 au labda vijana wanafika zaidi ya 1000, na katika hao zaidi ya asilimia labda 70 wanakuwa ni mabinti. Kwa hiyo ni zaidi ya 1000. Kwa hiyo ninachosema kilichofanya mimi tuweze kuwafikia, sio mimi WBM kuweza kuwafikia, ni timu ambayo tunayo, lakini pia bodi yetu ambayo inatu guide kila siku, ila pia serikali yetu sana. Yani napenda sana kuwashukuru kwa sababu kila mradi tunaofanya tunapata ushirikiano mkubwa sana wa serikali kuweza kufanikisha. Kwa hiyo serikali, bodi yetu, sisi wenyewe na wadau, nitaka kusahau na wadau wetu ambao wamekuwa kila siku wanatusupport tuweze kuwafikia. Hii hao ndio wameweza kusaidia sisi kama WBM kuweza kufikia kundi kubwa hili la mabinti.
Kuna vijana kule mtaani ambao ni wa jinsia ya kiume ama wababa ambao hawajiwezi kabisa, yani wanamwangalia Latifa ni kama mkombozi wao, lakini taasisi yake Latifa inajihusisha na upande wa wanawake tu. Hivi yule baba tunamsaidia vipi yule kijana pale, au yeye atafute organization zingine?
Sisi WBM okay, main target yetu ni wanawake na mabinti, hata jina letu linavyojieleza. Lakini sisi tunafanya kazi ni tofauti kidogo. The way tunafanya sisi kazi, hata jinsia ya kiume tunahusisha. Ndio maana nimesema kuna hiyo kama hiyo Jipange University Tour ni kwa ajili ya vijana wote, wanakuja mpaka vijana wa kiume, kwamba unakuta lengo letu linafikika la kuwafikia wale mabinti ambao ndio main target, lakini vijana pia wanawafikia. Kwa hiyo vijana, naamini kabisa kuna vijana wengi sana wameweza kunufaika na hata zaidi ya 1000 wameweza kunufaika na WBM, na ni vijana wa kiume hasa ambao kwenye elimu ya vyuo, elimu ya juu na vyuo vya kati, lakini pia hata wapo sekondari, kwa sababu tunakuwa tuna clubs pia za ujasiriamali na primary schools. Lakini pia kwa akina baba ambao wapo huku mtaani, kuna program zetu ambazo hatujafanya bado, lakini kutakuwa kuna program ambazo zitakuja kuwahusisha na wao, kwa sababu sisi tunachokiamini ni kwamba kwenye safari ya kumuinua mwanamke au binti wa kike huwezi kuacha kumhusisha jinsia ya kiume, kwa sababu sasa utasema unamfundisha mwanamke ajue ajitegemee kiuchumi, ajue haki zake, ajue bila kumhusisha yule baba nyumbani itakuwa changamoto. Ndio maana sisi tushakutana na changamoto ambazo unakuta baba mtu anatakiwa aje training, amepitia vigezo vyote, amefanya interview, anakuja training. Siku ya kwanza, siku ya pili, ngombe mume wake kamkataza.
Linakwama.
Jambo linakwama. Kwa hiyo sasa unagundua bila kuwashirikisha pia hao kina baba wajue kwamba hao wanawake wana haki ya kuweza kujitegemea kiuchumi, wana haki ya kuweza kujua haki zao za msingi, inakuwa ni changamoto. Kwa hata kina baba wasijali, kuna program ambazo watahusishwa tu na wenyewe.
Saidia. Jipange University Tour umekuwa ukifanya kila mwaka ama kila muda unapofika, na nimejaribu kuangalia ni umekuwa na connection kubwa sana na viongozi wa serikali kama ulivyosema, umekuwa ukishirikiana nao sana kwa ukaribu zaidi. Tukiangalia umewahi kualika mgeni rasmi kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kipindi kile Temeke Godwin Gondwe, na tumeona juzi ulikuwa na Patrobas Katambi ulikuwa naye. Ukaribu wako na viongozi na serikali hasa, kuna yoyote ambaye labda yuko behind anasaidia ya mambo, ama ni wewe, na umeweza vipi hasa kwa karibu na serikali yako na viongozi hao?
Kwanza kitu ambacho nashukuru sana serikali yetu ni kwamba serikali yetu ni sikivu sana na ni inakaribisha. Yaani mimi nataka kukuambia kwamba sijawahi, hakuna eti mtu ambaye unasema labda yuko nyuma ndo anakusaidia, kwa sababu kwanza nataka kukuambia hata kama uwe na mtu anakusaidia, kama una nyie hamna ajenda ambayo ni ya muhimu utaenda kuiongea na yule na au viongozi au nini, hamna kitu kitafanyika. Kwa hiyo sisi kitu kinachotusaidia tunapata hiyo connection na serikali ni kwa sababu kila kitu tunachokifanya Lazima turudi, wao ndo walezi wetu, lazima tuende. Labda mnataka kufanya kitu fulani, labda kama kitu cha vijana, mtaanza kuangalia kuna wizara ya vijana hapo inahusika. Kwa mnafuata procedures, mnaenda mnaandika barua kwa katibu, mnamuomba kikao, anakubalia. Kwenye kikao vile unamuelezea mtu wazo lako likoje, anaona wazo ni wazo ambalo kweli lina tija, linaweza kusaidia, ndo hapo. Kwa hiyo na mimi napenda hata kuwasihi watu wengine ambao wanafanya kazi kama hizi za kwetu wajaribu pia kuihusisha sana serikali. Ni sikivu na kila mtu anaoenda akiwa na wazo kweli la kuweza kuisaidia nchi, kusaidia jamii, wanatamani kupata watu. Unajua huwezi kusema utawachia kila kitu serikali, viongozi wafanye. Wanatamani pia kupata watu binafsi ambao watashirikiana nao kuweza kufanya. Kwa hiyo unavyoenda kuwafuata ukiwa una kitu chako ambacho unajua kabisa kweli kama serikali inatamani kuona mtu anaweza akajitolea kwa ajili ya jamii yake, wanakuunga mkono.
Hapo hapo umezungumza swala la serikali. Serikali, kiongozi mkuu sasa hivi ni mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan ambaye naye ni mwanamke. Taasisi yako inajihusisha na wanawake, wewe pia mwenyewe ni binti mdada. Wewe na serikali sasa hivi unavyomtazama Rais Samia, unadhani ni wapi ambapo tegemea waguse aweze kuwasaidia ambalo tunategemea wao, mama yetu akija kutugusa kwenye hili jambo tutashukuru sana?
Sisi kama WBM tayari anatugusa kwa sababu yani tayari anatugusa kwa sababu yeye ndo kiongozi mkubwa kwa hata wizara zote, kila kitu ambacho tunafanya chini sisi wote wako ni yeye. Mwisho wa siku yeye ndo kiongozi pale. Kwa kwanza hapo anatugusa kwa sababu tunapofanya kazi na wizara ambazo ziko chini yake, tunapofanya kazi na wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa ambao wako chini yake, tayari pale ni mama anatugusa na uongozi wake mzima. Lakini
Kwa mama,
ombi kwa mama ombi kwa mama ni kwamba wazidi kutufungulia milango, maana wazidi kutufungulia milango zaidi ya kuweza kutupokea. Yaani kwamba tunapokuwa tunaenda wazidi kutufungulia milango. Hakuna ugumu wowote, lakini wazidi kutufungulia milango.
milango ifunguke.
Milango izidi kufunguka.
Latifa, najua unafuatilia sana mziki, kuna muda ukitulia uko
Yes, kawaida, yani sio mimi sio wale mashabiki. Yaani kwamba ukute kwamba anasema ni shabiki yule damu damu, lakini napenda tu mziki mzuri kwa sababu unajua kuna muda unafanya kazi unachoka, unataka kupata refreshment, unataka kufanya nini? Yes.
hivi. Latifa akiwa amechoka sana utamkuta anasikia Bongo Flava, taarabu ama singeli. Mziki gani unafuatilia?
Napenda sana jazz.
Yes.
Napenda sana jazz. Napenda jazz, napenda na zouk. Zouk za nyimbo ya za Makoo. Napenda sana muda mwingi sana mimi nikichoka, napenda kusikiliza jazz au zouk, hata kama nikiwa nafanya kazi, kama ni kitu cha kuconcentrate sana. Nitaingia hata huko YouTube, nitaandika hata sijui jazz zile ambazo ni kwa ajili ya kazi. Kwa napenda sana jazz, napenda zouk, napenda kunywa chai sana pia. Kwa muda mwingi chai au kahawa, muda mwingi ambao nakuwa nimechoka, utaona kikombe changu cha kahawa, watu wanaonijua. Au kikombe changu cha chai huku nasikiliza zouk au jazz.
Hivi ni msanii gani ambaye unamfuatilia sana hapa Tanzania?
Kabisa ile sana. Kama nilivyosema mimi sio shabiki. Yaani mimi wasanii nawafuatilia kama watu wengine wanavyowafuatilia tu kwenye mitandao. Unajua watu unakuta wengine umewafollow, wengine hujawafollow, unawakuta tu kwenye explore. Kwa hiyo nawafuatilia kawaida, yani sio ile kwamba ni huyu msanii nimfuatie details zake kila kitu kila kitu. Hapana.
Kwa mfano sasa hivi
Japo nawapenda, wanatuburudisha, wanaimba nyimbo nzuri, lakini sio kwamba sina nawafuatilia ile kwamba ni wasanii wetu kawaida, tunashirikiana nao kufanya vitu basi.
ukisikia msanii amelalamika, nyimbo yangu imefungiwa na BASATA, sijui kwa nini hawatufuate wakatuongea na sisi. Hivi ukiwasikia wasanii wanalalamika kitu kama kile, wewe unachukua kuna picha gani inakuijia sana?
Picha ambayo inanijia kwanza huwa nataka nijue kama ikijikuta nimefikiwa na hiyo kwamba nimeona mtu analalamika, umepita umesikia marafiki zako wanasema umeona hiki kama juzi kati hapo kuna malalamiko mtu kafungiwa sio video Yes, kwa hiyo nikakutana na labda unakutana na rafiki zako wanaongelea, huwa kwanza nataka kujua chanzo ni nini, yani Sasa hapo ndo namna ambayo naweza nikaingia hata YouTube nikaangalia labda ni kwa sababu gani.
Diamond na Zuchu.
Na kwa niko so nataka natamani sana kujua chanzo ni nini. Kwa hiyo baada ya kujua chanzo sana hapo ndo naweza kukaa kibinadamu tu kuona okay, pengine this is right au pengine it's not right. Yeah.
Latifa, miaka ijayo tutegemee
Akiwa mbunge.
kiongozi yote mkubwa nchini kama rais wetu sasa hivi alivyo.
Hakuna mtu ambaye anaweza sitamani kuwa kama rais wetu alivyo. Mimi kwangu mimi she's my role model, yani na nadhani watu wangu karibu wengi wanajua hata kabla hajawa rais, toka akiwa makamu wa rais, ni mama ambaye nampenda, nikifuatiliaga historia yake, kukua kwake, kumekuwa, mimi napenda sana watu ambao wameanzaga kwenye humble beginnings. Yani sijui kwa nini, lakini napendaga sana kwa sababu nahisi hata mimi ni watu ambao wameanzia chini, yani watu ambao tumeanzia chini, kila siku tunavyo grow tunajiona. Kuna muda nikikaa nikitafakari miaka miwili nilivyokuwa na sasa hivi, unaona kuna tofauti. Kwa hiyo nikiona mtu ambaye yuko ana same story kama mimi kwamba kukua kwake kulikuwa ni kwa hatua taratibu, nampenda. Kwa hiyo she's my role model. Nikisema kwamba Latifa watu muone miaka kadhaa kuwa mbunge.
Lakini unazo jamii inakuona kile ambacho unafanyia.
Okay. Jamii inaweza kuwa inaona mimi niko zaidi kwenye kuisaidia jamii yangu. Niko zaidi huko. Si mimi si unajua nikwambie. Unaweza kawa mimi naweza nikasema nina passion kubwa sana kuitumikia jamii. Na kuitumikia jamii sio lazima uwe labda mbunge au uwe nini. Hata kwa hivi vitu ambavyo tunakuwa tunavifanya. Kwa hiyo sijawahi kukaa hapo ukiniuliza moja kwa moja Latifa, labda unawaza 2025 au nini kwamba utachukua sijui fomu ya bunge. Sijawahi kuwa na that hiyo, yani mpaka sasa hivi sijawahi kuwa na hiyo picha kwamba nitakuja kugombea sijui nini. Lakini ninachojua kitu ambacho nitakifanya mpaka siku nakufa, lazima nitakuwa ni part of jamii yangu, nitaisaidia jamii yangu kinamna yoyote ile.
Ni umesema ni role model wako. Unaamka asubuhi unakutana na barua yako imekuja hapo ofisini. Latifa Mohamed, sasa hivi umeteuliwa kuwa mbunge labda viti maalum, uende pale bungeni. Utawasemea wanawake, utafanya nini hasa ukishapewa nafasi kama ile ya kwenda bungeni?
Umenifanya mpaka nimeweza kushtuka. Mbona unataka kunihamisha hivi?
Una deserve.
Asante. Basi mimi nadhani haya malengo ambayo ninayo kwenye WBM ndio malengo ambayo nitayaongeza. Tena pengine muda huo nitakuwa nimepata platform nyingine ambayo ni kubwa. Ile unajua kuna sometimes kama sasa hivi ni ile lazima ufuate procedure, upeleke barua, iandikwe, ipite, ifanye nini ndio uje ukutane na kiongozi. Kwa hiyo pengine nikipata hivyo nakuwa nasema Mungu, wanawake wa Tanzania wamefikiwa kirahisi. Kwamba hizi ajenda nilizonazo kwa WBM hizo hizo pale pengine tena zitakuwa ni rahisi, zitaonekana kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nitaendeleza haya tu ambayo WBM tunafanya.
Kwa wananchi ambao wanakutazama WBM, watu ambao wanakufuatilia kila siku, una lipi la kuambia?
Nawashukuru sana kwa kuwa watu ambao wanatupa support, kwa sababu hizi kazi unavyokuwa unazifanya bila kuwa na supporting system hasa ya watu ku appreciate kitu ambacho unakifanya ni inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo mimi ninachotaka neno langu la kuambia watu wote ambao wananifuatilia mimi, wanafuatilia kazi zetu WBM, wanafuatilia biashara zangu, mimi nawashukuru sana na ninawapenda na waomba wazidi kuendelea kuwa wanazidi kutufuatilia, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji sana maoni yao kuweza kukua, tunahitaji sana busara zao, nguvu zao, maombi yao pia sisi tuweze kukua. Kwa hiyo na naomba wasikate tamaa, wazidi kupambania ndoto zao kila siku, kwa sababu kila kitu, mimi ninachoamini kila kitu kinawezekana, ni muda tu na jinsi ambavyo unaandaa njia zako za kuweza kukufanya uweze kufikia ambacho unataka kufanikiwa.
Latifa, sisi tunashukuru sana kwa wakati.
Asanteni sana, pia nimefurahi sana kwa kuja kututembelea. Naamini nawatakia kazi njema vijana wenzangu kama nyie.
Shukrani sana.
Kuna kijana kama mimi anayepambania ndoto zake. Nawashukuru na nawatakia kila la heri. Muendelee kupambana. You will be big kama watu wengine.
Asante sana. Nilikuwa nazungumza na Latifa Mohammed ambaye ni founder wa organization ambayo ni WBM, Wezesha Binti na Mama Mjasiriamali. Kama ameweza kuambia, amejaribu kuwafikia vijana wengi sana, na ukiangalia amekuwa akisaidia jamii kwa namna moja ama nyingine kwa upande wake ambao ameamua yeye mwenyewe. Amewahi kuwa katika Miss Tanzania na alifanya vizuri sana, lakini aliamua kuwa tofauti na kuweza kusogea na kuangalia namna gani ambavyo yeye ataweza kuisaidia jamii, na amekuwa sasa hivi akisaidia mabinti walio vijana. Amekuwa na vitu vingi kama Jipanga University Tour, ambao amekuwa lengo lake kubwa ni kusaidia vijana na ndoto yake kubwa ni kusaidia vijana. Tulikuwa tumefika hapo ofisini kwake na tumezungumza naye, na I wish najua umeenjoy na umefurahia kila ambacho ameweza kukuambia na mazungumzo yetu. Jina langu mimi naitwa Victor Amos Madaha, nyuma ya kamera yupo CJ Wizi. Unaweza ukaenda kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama Kasi Media. Dondoka na pale Instagram tunatumia kama Kasi Media TZ.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.